Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ibadallah, enyi waja wa Allah, katika hutuba ya kwanza tuliona wale watu watatu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda watu hao, na watu hao tukasema ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewapenda kwa kufanya matendo maalumu ambayo yameshabainishwa. Na ama watu watatu wengine ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawakasirikia, yaqulu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa amma ath-thalathatu alladhina yubghiduhum Allah, na ama watu watatu ambao watu watatu hao Allah subhanahu wa ta'ala anawakasirikia watu hao. Mtu wa kwanza ash-shaykhu zani, ni mtu ambaye ni mtu mzima kabisa akawa ni mzinifu. Huyu ni mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamkasirikia sana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, wala taqrabu zina, na wala msiikaribie zina. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatahadharisha kile kitendo cha kuukaribia hii zina. Hivyo huyu ni mtu ambaye wa kwanza Allah subhanahu wa ta'ala anamkasirikia. Licha ya kwamba hii zinaa imekatazwa kwa wote, rika zote, vijana na watu wazima, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu ambaye anakasirikiwa zaidi na Allah ni yule mzinifu ambaye tayari kashakuwa mzee. Na mtu wa pili ambaye anachukiza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walfaqiru almukhtal, na fakiri ambaye ni mwenye kibri. Yeye hana chochote katika dunia hii, lakini akawa hakuna mtu ambaye ni jeuri, hakuna mtu ambaye ana kibri kama yeye, licha ya umaskini wake, licha ya ufakiri wake. Mtu huyu hakuna kilichompelekea kuwa na kibri zaidi ya ule uovu aliyokuwa nao. Huyu ni mtu wa pili ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamchukia. Na ama mtu wa tatu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamchukia, alghaniyu dhalum, ni yule tajiri ambaye ni dhalim, tajiri ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia kipato kikubwa, lakini yeye akawa ni dhalim, yeye akawa ni mkubwa katika kuwadhulumu wale maskini. Lakini katika miongoni mwa kuwa yeye ni dhalim, kuwadhulumu, ni kuwa yeye anaishi na watu waliokuwa karibu yake, kisha yeye ana uwezo wa kuwapa, kuwasaidia, asiwasaidie. Pia ataingia huyu mtu. Kwa hiyo huyu ni mtu wa tatu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamchukia. Hivyo ibadallah, tukiangalia kwa pamoja hii hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam amewataja watu hawa wa aina tatu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda, kisha akataja watu wa aina tatu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawachukia. Si kama ni watu hawa tu, bali katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam amewataja hawa tu. Hivyo ni juu yetu sisi kushikamana na zile sifa ambazo zitatupelekea sisi kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kujiepusha na zile sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala hazipendi. Lakini vile vile tunatakiwa tunapofanya ibada zetu tuzifanye ikhlasan kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah subhanahu wa ta'ala azikubali ibada zetu. Lakini ma'al asaf, masikitiko yaliyokuwa makubwa, masikitiko yaliyokuwa makubwa, watu wengi hivi sasa wanapofanya ibada hawaridhiki katika miongoni mwa baadhi ya ibada kuzifanya mpaka tayari wawe tayari wanajipiga picha, wanafanya mambo kama haya, mambo ambayo ukiangalia mtu kwa nini anafanya vile, huwezi kujua ni kwa sababu gani anafanya vile. Mwingine anafanya vile riaan, kwa ajili ya kuwaonesha watu. Ama huyu ambaye anafanya kwa ajili ya kuwaonesha watu, watu wamuone, anachukua wengine mtu anaswali na anajipiga picha ili aonekane, au yuko msikitini anajipiga picha ili watu wamuone kama yeye yupo katika sehemu nzuri, sehemu tukufu, kisha anaziweka katika status na watu waione ile picha kwamba yeye ni msalihina.
Ikiwa mtu ataingia katika hali kama hii, huyu ataingia katika wale ambao wanafanya ibada riaa kwa ajili ya kuwaonyesha watu. Na hawa Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshasema ya watu hawa watamuendea Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa wana ibada nyingi sana, wanaona wamezifanya, wanaonyeshwa ibada zao ambazo wamezifanya, na wao watafurahi, wataona kwamba sisi tumefanikiwa. Akiangalia katika ibada za swala ataona ni nyingi, akiangalia katika sadaka ataona tayari kumejaa kwa namna ambavyo alivyokuwa akitoa sadaka, na kila akiangalia ataona amejaza. Lakini kisha ataambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna chochote katika ibada zako, ibada zake zote zitakuwa habaan manthura, hakuna lolote. Na ataambiwa wafuate wale ambao ulikuwa ukiwafanyia ibada zako wakulipe leo. Haya yatakuwa ni majuto kwa mtu ambaye amejitahidi, amejipinda katika dunia hii, akatoa sadaka zake, lakini kisha anakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kitu. Huyu atakuwa ni miongoni mwa waliokula hasara kubwa sana. Hivyo ibadallah, tusitakaseni ibada zetu. Ibada zetu tusifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala tusisifanye kwa ajili ya mwingine, ili tukapate saada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia wanachuoni katika kutoa faida katika hadithi hii wanasema ya kwamba miongoni mwa faida ambazo zinapatikana inaonyesha ya kwamba mtu anapokuwa mzee anachukiza zaidi anapofanya hii ibada ya zinaa. Lakini pia wakasema katika miongoni mwa faida faidatu qiyami llaili, vile vile hadithi inaonyesha ya kwamba kuna faida kubwa ya kusimama usiku. Kuna faida kubwa ya kusimama usiku, wama fihi min athawabi, na yale ambayo yamo ndani yake katika miongoni mwa thawabu ambazo mja anazipata pale anapoamka usiku. Hivyo ibadallah, tunapokuwa na shida zetu, mtu anapokuwa kafikwa na shida, basi ni bora zaidi kumuelekea Allah subhanahu wa ta'ala na akamuelezea shida zake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Anasema Allah, waqala rabbukum ud'uni, na akasema Mola wenu niombeni mimi, astajib lakum, mimi nitakujibuni maombi yenu. Innal ladhina, hakika ya wale ambao yastakbiruna an ibadati, wao wanafanya kibri katika kuniomba mimi, hawataki kabisa wao kuniomba mimi, wanajihisi kama wao wanajitosheleza. Sayadkhuluna jahannama dakhirina, hawa nitawaingiza katika, wataingia katika moto wa jahannam dakhirina, hali ya kuwa ni wenye kudhalilika. Hivyo ibadallah, tunapokuwa na shida zetu tumuelekeeni Allah subhanahu wa ta'ala na tumuelezeni shida zetu. Lakini kadhalika tunatakiwa tujipambe na hizi sifa tatu ambazo tumezitaja, lakini kadhalika tujiepushe na hizi sifa tatu za mwisho ambazo kwa sifa hizi itakuwa ni sababu ya sisi kuchukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.